Papa, Papa, Papa.
Ni wiki ya Azaki Dodoma wahi he, haya uje tu discuss maendeleo ya jamii he, haya tuje tuungane na zaki zetu, haya jukumu kulijenga taifa letu.
Watazamaji, tunakukaribisha katika mfululizo wa vipindi vya wiki ya Azaki, na kwa siku ya leo kipindi hiki ni kipindi cha mwisho, lakini pia kwa siku ya leo basi tutakuletea mambo mengi mazuri katika kipindi. Utakuwa na mtangazaji mwenzangu, mimi naitwa Jane Chazi, tunakisema kwamba karibuni.
Pascal Mayalla, karibuni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba niseme mawili tu kabla sijakukaribisha. La kwanza ni kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa wiki hii. Sikupata nafasi ya kuja kuhudhuria, lakini nilikuwa najua yote ambayo mnajadiliana. Mmejadili mambo mazuri makubwa ambayo tukienda kuyatekeleza sekta itapaa. Kwa hiyo nawapongeza sana kuanzia waandaji, lakini na nyie wote kwa ushiriki mzuri. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, naomba kutokana na hilo niwaombe tukayatekeleze hayo. Lakini katika hayo kuna mambo mawili tu, na hiyo ndio itakuwa ushauri wangu wa mwisho. Wa kwanza, najua NGO ni wadau wa maendeleo, si ndio? NGO ni wadau wa maendeleo. Sasa tuende tukaprove kweli, yaani ushahidi ujionyeshe kwamba sisi ni wadau wa maendeleo kwenye sekta zetu zote. Tuna changamoto mbalimbali kwenye jamii yetu, changamoto ya ajira, changamoto sio katili, changamoto ya nini. Hebu twendeni tukafanye kisayansi kama mlivyozungumza, matokeo yaonekane. Si linawezekana hilo wapendwa? Aidan anasema inawezekana, na yeye ni mtaalamu wa kukusanya ushahidi. Kwa hiyo bila shaka tunaenda kukusanya ushahidi. Tukikutana wakati mwingine tutazungumza tuliokubaliana kwenye mkutano wa mwaka 2020-2021, matokeo ni yapi. Lakini lingine na nyie mlilizungumza, dependence kutoka kwenye fedha za nje, foreign dependence. Mmezungumza kuhusu resource mobilization. Yaani maarifa hayo ambayo mliyazungumza nilitamani niwepo niyapate. Na mimi sasa natamani mkayatekeleze kule, tuje tujifunze huko kwenu jinsi ambavyo tunaweza tukaja na ubunifu wa kumobilize resources kwa ajili ya shughuli zetu ili ziweze kuwa endelevu, lakini ziweze kuwa na tija katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, niliambiwa nisalimie alafu nikukaribishe. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa, hawa watu wana hamu sana ya kukusikiliza. Karibu je utimize kiu yao.
Azaki oye! Azaki safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu Mwenyezi mwingi wa rehema ambaye imempendeza leo wote tukusanyike hapa tukiwa na afya njema licha ya majanga ya mchaka mchaka wa COVID unaotusumbua, lakini naona leo wote mna afya njema na imani mmechanja wote. Uongo kweli? Asanteni sana. Hongereni kwa kuchanja. Na hivyo kwa afya njema hiyo mmeweza kushiriki katika tukio hili la kuadhimisha wiki hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Binafsi hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na kundi kubwa hivi la Azaki. Hongereni sana. Ambayo Azaki inashirikisha mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na asasi zingine. Nilikuwa napata tabu mwanzo nikisikia kuna Azaki mashirika yasiyo ya kiserikali, Kuna na Kongo ni wale wale, nikawa naelewa kipi ni kipi, lakini leo nimeweza kutofautisha kipi ni kipi. Lakini kikubwa, wote nyinyi ni wadau wakubwa wa serikali yetu katika kuleta maendeleo. Kwa niaba ya serikali nawapongeza sana kwa moyo huo. Ninawashukuru sana kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya utoaji tuzo kwa asasi zilizofanya vizuri zaidi. Zote zimefanya vizuri, lakini zilizofanya vizuri zaidi kwa vigezo mlivyojiwekea katika maendeleo ya kisera na utekelezaji wake kwa ujumla. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza wote kwa dhati kwa kutambulika kwa mchango wenu kwa jamii na maendeleo ya nchi. Ndugu wana Azaki, kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya Azaki mwaka 2021 ni Azaki na maendeleo, ambayo imejikita katika kuangalia mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya nchi yetu. Kauli mbiu hii inajidhihirisha zaidi kwenye hafla hii ambapo tunatambua mchango wa asasi za kiraia kadhaa katika maendeleo ya nchi yetu katika nyanja mbalimbali kama tutakavyoona hivi punde. Nipende kuwapongeza wote ambao wamepita katika zoezi zima la uchambuzi na hivyo kufanikiwa kupata tuzo na kutambuliwa mchango wao. Naomba tuwapigie makofi in advance. Hivyo basi, ndugu wana Azaki, naomba tuzo hizi ziwe ni chachu ya kuendelea kufanya kazi na jamii kwa bidii, maarifa na ubunifu zaidi ili kuendelea kuchangia maendeleo ya taifa letu na jamii ya Watanzania kwa ujumla wake. Lakini wapendwa wana Azaki na wote mlioko humu, tukumbuke kwamba kwa sisi ambao leo hatutapata tuzo hii, hata kidogo haimaanishi kuwa eti mchango wetu hautambuliki, isipokuwa tu ni utaratibu tuliojiwekea. Kwanza tuzo ziwe ngapi? Hatuwezi kupeana tuzo watu wote humu ndani, ndio maana inaitwa tuzo. Tunaangalia vigezo tulivyojiwekea. Hata division 1 wanapata wote, lakini tunaanza division 1 plus plus. Uongo kweli? Azaki oye! Sasa wanaopata division 0, sasa sijui kuna positive 0 au kuna negative. Humu siamini kama kuna division 0. Humu wote mmepata 1, mmefanya vizuri. Lakini ili tuhamasishane na wengine waweze kufanya vizuri zaidi na kuchochea maendeleo, ndio maana tunajiwekea standards, alafu tunasema aliyevuka zaidi kwa ubunifu zaidi, kwa kujitoa zaidi, kwa mambo mengine zaidi, basi tumtambue ili tuwavute wengine wapande waende zaidi, na wakienda zaidi ndio taifa linakwenda zaidi. Naomba tuipokee hivyo. Naomba tena nitumie nafasi hii kuwakumbusha muendelee kutusaidia kuhamasisha jamii kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 kokote kule mliko kwenye halmashauri na mikoa. Tafadhali ongeeni na jamii, tusaidieni kuelimisha waweze kujikinga, lakini kubwa kuchanja kwa hiari. Lakini pia tunawaomba sana wana Azaki kwa ujumla wenu, mshirikiane na serikali popote mlipo kuhakikisha watu wanaelewa dhana ya umuhimu wa sensa. Sensa tutakayoifanya mwaka 2022, ambayo na imani kwa takwimu hizo hata nyinyi zitawasaidia kupanga mipango yenu ya kuisaidia serikali yetu kwa ujumla wake. Baada ya kusema haya mengi, napenda kutamka kuwa niko tayari kutoa tuzo kwa Azaki zilizoainishwa kwa utaratibu mliojiwekea. MC, asante sana kwa uongozi mzuri wa shughuli hii na kushukuruni wote. Asanteni.
Ni wiki ya Azaki Dodoma wahi, he, haya uje tu discuss maendeleo ya jamii, he, haya tuje tuungane na zaki zetu, haya jukumu kulijenga taifa letu. Karibuni wageni kwenye wiki la kongamano sasa kijijini Dodoma tushirikiane, ubia kwa maendeleo, ushirikiano kama nguzo yetu.
Amini umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu, kwa pamoja tunaweza pia. Wiki ya Azaki Dodoma, wageni karibuni wote.
Yeah, wadau mbalimbali Taasisi za serikali, serikali kuu, asasi za kiraia, wabunge na watumishi, idara, taasisi na wizara mbalimbali.
Jukumu langu ni kuwashukuru wote wale ambao tumekuwa pamoja toka siku ya Jumamosi tulipofungua siku hii, wiki hii ya Azaki ya mwaka 2021, kutoka nyanja zote, viongozi wa asasi za kiraia, wafanyakazi wenzangu wa asasi za kiraia, viongozi wa serikali, wabunge, wenzetu kutoka akademia, wanahabari, mashirika ya dini, mashirika binafsi, tunawashukuru sana. Nishukuru sana wale wote walioshiriki katika kutoa mada mbalimbali wiki nzima hii, kuanzia zile zilizoanza saa 1:30 asubuhi mpaka zile zilizoisha saa 4 ya usiku. Lakini pia nishukuru sana vyombo vyote vinavyoratibu asasi za kiraia nchini, nikianza na ofisi ya Katibu Mkuu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunakushukuru sana. Msajili wa mashirika ya Azaki, tunakushukuru sana kwa ushirikiano. Mwenyekiti wa baraza, asante sana. Mwakilishi katibu kaka yangu Soni kutoka katika sio wa baraza, wewe ni wa bodi na wa baraza. Sasa tunawashukuru sana, tumefarijika sana Mheshimiwa Waziri kwa uwepo wa baraza. Tulikuwa tunalilia sana uwepo wa baraza kwa sababu ni chombo chetu sisi sasa cha kupitishia mawazo yetu na sauti zetu zile ambazo zinahitaji zifike katika sera mbalimbali za kusaidia kuleta maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tumefarijika sana, tunashukuru sana kwa uratibu wa ofisi ya Katibu Mkuu kutufikisha na msajili kutufikisha kupata ili na uwepo wa baraza. Tunashukuru kwa fursa hizi zinazojitokeza. La mwisho ni waombe wenzangu wanahabari, wale wote waliotupa huduma mbalimbali za kutuwezesha kukaa wiki zima hili. Usalama umekuwa mzuri sana, hatukutetereka mahali popote. Tushukuru sana vyombo vyote vya usalama. Tushukuru sana wahudumu wote, tumekuwa tunakula tunashiba, tunaweza kusikiliza mada zetu. Na la mwisho nadhani tuendelee tu kwa yale ambayo tulishaongea tukiwa kwenye mijadala. Tuna mengi ya kuendelea kufunza, tuna mengi tumeahidi kuendelea kuyafanya, tuendelee kuyafanya, tuendelee kuyafanya kwa kushirikiana na wananchi ili tutatue matatizo ya wananchi. Tuendelee kuyafanya kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali ambavyo pia vinahusika katika kuleta maendeleo ya jamii zetu. Tuendelee kwa pamoja kuwa na mshikamano katika kuijenga nchi yetu. Umoja ni nguvu, si ndio jamani? Si ndio? Azaki? Azaki? Ndugu zangu, we enjoy yourselves.
Tunazungumza na baadhi ya washindi waliopata baadhi ya tuzo kama mlivyoshuhudia. Dada mbele yetu ni mmoja ambaye amepata tuzo tatu. Atajitambulisha jina alafu atatuambia ni tuzo za nini nini na nini.
Asante. Kwa majina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM Tanzania. Ofisi zake ziko Dar es Salaam, kwa sasa hapa niko Dodoma kwenye wiki ya Azaki, na kwa kweli nimefurahishwa sana kwa surprise kubwa kwa shirika letu kuweza kushinda kupata tuzo tatu kama sehemu ya kutambua mchango katika Tanzania katika maendeleo ya nchi.
Na tuzo hii ameitoa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Na ni sehemu pekee ya kuweza kutambua wamepata tuzo watu wengi sana, lakini katika hizi tuzo tatu, moja ambayo tumepata ni mchango mkubwa ambao tunatoa katika masuala ya disability rights, masuala ya disability inclusion, kwa ajili ya kutoa support kusaidia watu wenye ulemavu Tanzania kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya Kitanzania. Na tuzo ya pili ambayo tumepata kama tuzo ya kutambua mchango wa shirika la CBM Tanzania ni tuzo kwa ajili ya namna gani shirika linafanya kazi kwa karibu sana na serikali, kwa kushirikiana na serikali, lakini katika kuleta mabadiliko ndani ya nchi. Na sasa hivi tumetoa huduma mpya ya kisasa ambayo inatumia simu janja ya kiganjani, smartphone, kuweza kufanya eye screening katika wilaya ya Hai na Mwanga pale Kilimanjaro kupitia KCMC Hospital. Na Mvumi Hospital pia tumejenga vitengo vya macho kutoa huduma, vifaa, kusomesha madaktari na kuweza pia kutoa huduma katika ngazi ya jamii. Tukienda kwenye sekta ya elimu, sasa hivi tuko katika mchakato, tunashirikiana na Child Support Tanzania iko Mbeya, tunatoa rasilimali fedha na pia mafunzo, na pia tuko katika mchakato kuweza kusaidia kuanza kujenga ujenzi wa shule pale Mbeya ambayo itasaidia watoto wenye ulemavu waweze kupata access to education, tunasema inclusive education. Kwa hiyo tayari kuna majengo ambayo ameshajenga Child Support Tanzania, lakini tunaenda kuongezea majengo mengine ili kufikia watu wengi ndani ya Mbeya, na kuna mpango mwingine wa kuweza kusema kwamba tufanye katika mikoa mingine kama Lindi, Mtwara na maeneo mengine ambayo yana mahitaji. Kwa hiyo kwa hayo machache, Wizara ya Afya pamoja na wanaazaki wote wameweza kutambua michango sio tu kwa CBM, wamepata wengi waliopata tuzo, lakini katika hii nafasi ya kipekee siku hii ya leo kama CBM Tanzania tumeweza kutambulika na kupata hiyo recognition. Tunasema asante sana kwa niaba ya mashirika yote ndani ya Tanzania, lakini ni chachu kwetu kuonyesha kwamba tuzidi kufanya kazi kusaidia jamii zetu za Tanzania kujikwamua zaidi kiuchumi. Asante sana.
Katika kufunga tamasha hili la Azaki, kiusema kweli watu wamependeza, haswa wadada. Mmoja wa wadada waliopendeza ni huyu, atanitambulisha jina lake, na naona tangu Azaki imeanza always she was always smiling. Dada, jina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Rehema Malongo na nafanya kazi na shirika la Foundation for Civil Society.
Rehema, nimekuona tangu siku ya kwanza, wewe saa zote una smile tu. Una smile nini hasa?
Kwa kweli ni tamasha ambalo tulikuwa tumejiandaa sana and we are looking forward to it. Tumefurahi sana kupata ushirikiano mkubwa, wa mwitikio mkubwa, watu wamefurahia. Kwa hiyo kwa kweli na sisi tumefurahia sana.
Asante sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, hapa mbele yetu ni baadhi ya washindi kama mlivyoona wakipata award mbalimbali. Watazungumza nami pamoja na mtangazaji mwenzangu Jane Charles. Kwa kuanzia, tuna dada atajitambulisha jina lake, atasema award yake ni ya nini na award ina maana gani kwake.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Florence Mamkwe, nimetoka shirika linaloitwa Okoa New Generation ambalo lipo Arusha. Na sisi siku ya leo kwenye siku ya wiki ya Azaki tumepata award ya local philanthropy and resource mobilization. Na award hii ambayo tumepata siku ya leo ina maana kubwa kwetu sana, kwa maana ya kwamba jamii ianze kuhamasika kuanza kukusanya fedha zenyewe na kuweza kufanya shughuli za kutatua matatizo kwenye jamii.
Asante sana.
Tunaye kaka mwingine mbele yetu hapa, atajitambulisha jina lakini pia atatuambia awadi hii aliyopata hasa katika taasisi yao ina maana gani. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Alex Biteke, ni meneja uhusiano wa kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania. Tuzo tuliyoshinda leo ni ushiriki uliotukuka, Outstanding Private Sector Contribution in Social Development. Kwa maana kwamba sisi tumekuwa ni kampuni yenye ushiriki uliotukuka kwenye maendeleo ya jamii. Nikirejea dhima yetu ya kuipeleka Tanzania kwenye ulimwengu wa kidijitali. Waswahili wanasema ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Sasa tunapokwenda kwenye ulimwengu wa kidijitali tunaendaje? Maanake ni kwamba lazima tuende na wenzetu. Wenzetu ni pamoja na serikali, wenzetu ni pamoja na Azaki. Tunashukuru sana kwenye wiki hii kwa sababu imesababisha kukutana na watu wengi ambao wako hapa. Tumeonana nao, tumewaeleza tunatoa huduma gani. Hatufanyi tu huduma ya bidhaa kama bidhaa, lakini pia tupo kwa ajili ya kusaidia wananchi. Asante sana.
Hongereni sana.
Asante.
Asante sana. Na dada mwingine mmoja atanitambulisha jina lake na kutuambia na taasisi yake na amepata award gani.
Ndio. Ndio.
Kwa majina naitwa Felista Mauya, ni mkurugenzi wa ujengaji uwezo na uwajibikaji. Nafanya kazi na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa siku ya leo tumepata Excellence Award katika eneo la Outstanding Civil Society Coverage in Media. Na mimi kwangu awadi hii ni muhimu sana kama taasisi ambayo tunasimamia masuala mazima ya kutoa elimu ya sheria na masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia media kwa sababu elimu inapelekwa kwa haraka sana na wananchi wanapata kuelewa kwa haraka sana. Kama ilivyo ni vision ya shirika inasema kwa jamii yenye haki na usawa. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii elimu kupitia vyombo vya habari itawafikia Watanzania walio wengi, na tutaendelea kuelimisha umma kuhusiana na masuala mazima ya haki za binadamu na sheria, ili watu wazijue haki zao na pale zinapovunjwa wajue namna ya kuziendea. Si kujua haki tu, lakini ujue namna gani unaiendea hiyo haki ili uweze kupata haki yako na kuelimisha wengine.
Asante sana jamani.
Asante.
Kila ikitajwa Legal and Human Rights Center, jina la Dr. Helen Kijo Bisimba linakuja. Dada yangu Dr. Helen Kijo Bisimba, umepanda mbegu na imeota. Mbegu uliyoiacha Legal and Human Rights Center imeota, inamea, inazaa matunda na kazi inaendelea.
Asante, tunaendelea kusikiliza washindi mbalimbali wakizungumzia hasa nini ya tuzo ambazo wameweza kuzipata. Mbele yangu ninaye kaka atajitambulisha jina lake na atatuambia nini maana ya ushindi huu. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Badru Juma Rajabu, natokea Restless Development kama coordinator wa mradi wa Kijana Wajibika. Sisi kwetu hii tuzo ina maana ya kwamba inatuongezea chachu ya kuendelea kufanya kazi na kuwashirikisha vijana, wanawake na wenye ulemavu katika kazi za maendeleo, lakini pia inatuhamasisha pia kuendelea kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia na ofisi ya Waziri Mkuu ili tuweze kufikia wananchi wengi hususan vijana wenye ulemavu na wanawake kwenye serikali za mitaa mbalimbali, lakini namna gani tunaweza kuongeza ushiriki wa vijana kwenye maeneo mbalimbali, sio tu kisiasa, lakini hata kwenye masuala ya kiuchumi katika ngazi za chini kabisa kule ambapo vijana wanapotoka. Asante sana.
Hongereni sana kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Tunaye mwingine mbele yetu hapa atajitambulisha na atuambie nini maana ya ushindi huu. Karibu.
Mi naitwa Sarum Marwa, nafanya kazi na taasisi ya Foundation for Development Organization, kwa kifupi FODEO, na tunapata tuzo leo ya ushindi katika kujenga jamii yenye uelewa inayosimamia ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao. Shughuli zetu sana ni kuhamasisha jamii kusimamia fedha za serikali zinazoletwa katika maeneo yao, kuhakikisha zinafikia malengo yaliyotarajiwa na kuwaletea maendeleo katika maeneo yao.
Hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana.
Tuna dada mwingine mmoja, nitawaambia baadaye. Kwanza tumsikilize akijitambulisha na aseme hiyo award ni ya nini.
Mimi naitwa Lilian Liundi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mtandao wa Jinsia Tanzania. Tumepata tuzo ya umahiri wa masuala ya usawa wa kijinsia. Na kusema kweli tunajivunia hii tuzo kama taasisi, lakini pia na wadau wetu, kwa sababu sisi tunafanya na watu wengi sana. Na kama tunavyofahamu, usawa wa kijinsia ni chachu ya maendeleo jumuishi na maendeleo endelevu. Hatuwezi kuzungumzia maendeleo tukiwacha nyuma 51% ya wananchi ambao ni wanawake. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye hii tuzo, tuna maana kwamba itatusaidia kuendeleza usawa wa kijinsia, ushiriki ambao unajumuisha makundi yote ili tuweze kwenda kwa pamoja. Na ndio maana tunasema Azaki kwa maendeleo. Maendeleo bila usawa wa kijinsia, bila ushiriki mpana, hakuna maendeleo hapo.
Watazamaji, Lilian Liundi, timu yake ile ya TGNP walifanya kazi kubwa sana kuhamasisha haki na usawa wa kijinsia, na anasema kabisa hata hizi nafasi ambazo mnaziona za wanawake msifikiri zimekuja kama sadaka, kuna kazi kubwa ilifanyika. Unaweza ukaeleza kidogo tu kwa kifupi, sasa tunakwenda kweli kufika kwenye 50-50 ama bado safari ni ndefu?
50 kwa 50 mwanga unaanza kujionesha, kwa sababu tumemuona Mheshimiwa Rais akisema kwamba usawa wa kijinsia ni kipaumbele cha serikali yake, na tumeona nafasi za maamuzi mbalimbali anavyoteua wanawake wenye utaaluma, wenye vigezo na wenye uwezo. Kwa hiyo mamlaka husika za teuzi zote Tunatoa wito kwamba waige mfano wa rais, na kwa sasa hivi Mtandao wa Jinsia Tanzania tukishirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunatengeneza kanzidata ya wanawake wote ambao wana taaluma mbalimbali, ili zinapotokea nafasi za teuzi mbalimbali kusiwe na kisingizio kwamba wanawake hawapo. Wanawake wapo wengi sana na kanzidata ipo, imeanza kufanya kazi. Tuingize majina yetu huko, tuingize taaluma zetu huko, umahiri wetu huko kwenye hiyo kanzidata, ili na mamlaka zinazotoa teuzi ziweze kutuona.
Anachosema vizuri sana Lilian Liundi, kama wanawake ni 51%, maana yake ni kwamba ili kuwatendea haki wanawake wa Tanzania wanatakiwa wawe 51% kwenye kila kitu, wakiweko mawaziri 51%, wakuu wa mikoa 51%, wakurugenzi 51%, mabosi 51%, wabunge 51%, na sio nafasi za upendeleo, ni nafasi haki yao stahiki. Kama wako 51%, kwa nini wapate representation ndogo katika vyombo vya maamuzi? Tunakwenda, kazi imeanza na kazi inaendelea.
Pasco, ama kwa hakika kazi iendelee na kazi inaendelea. Tunaye mshindi mwingine pia wa tuzo katika wiki hii hapa ya Azaki. Karibu aweze kujitambulisha.
Asante sana, naitwa Lucas Kifyasi, mimi ni afisa miradi ya maendeleo na ushiriki kutoka shirika linaloitwa United Nations Association of Tanzania. Shirika limejikita katika uhamasishaji wa utekelezaji wa maendeleo endelevu ya dunia ambayo yaliratibiwa rasmi nchini Tanzania mwaka 2015. Shirika linafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa katika kuhakikisha kwamba wanatumia fursa zilizopo za kiuchumi ili kuweza kujikwamua. Lakini jambo la msingi zaidi kwenye tuzo hii, tuzo hii ni kielelezo tosha cha kazi ya UNA Tanzania katika kuhamasisha mabadiliko katika utekelezaji wa mifumo ambayo ilikuwa inaratibu masuala ya mikopo ya 10%. Kwa miaka mitano shirika limefanya kazi kubwa, limesafiri nchi hii kwa kilomita zaidi ya 15,000 kukutana na vijana, wanawake, ambapo tulikusanya taarifa mbalimbali kuhusu wao kushiriki na kufanikiwa kupata ile mikopo ya 10% ambayo ndiyo sehemu ya wao kuanzisha shughuli zao za kiuchumi. Kama tunavyojua, mwaka 2018 serikali ilifanya mabadiliko ya sheria ya fedha serikali za mitaa ambayo iliingiza kipengele rasmi kwamba kila halmashauri nchini lazima itenge 10% ya mapato yake kwa ajili ya kutoa fedha za uwezeshaji kiuchumi makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Tunaendelea kupata mrejesho wa tamasha hili la Azaki kwa mwaka huu, na tuna katibu mkuu Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii Dr. Jingu. Labda Mheshimiwa Katibu Mkuu, una lipi ambalo umeliobserve na wewe ukiwa kama ni mtendaji ungependa hizi Azaki zilipokee kama changamoto ya utekelezaji? Nishikie zote mbili.
Asante sana. Changamoto zimeibua zenyewe asasi za kiraia. Katika wiki hii wamezungumza mambo mengi, lakini mambo makubwa mawili ambayo wameyazungumza na ambayo tunayaunga mkono ni yafuatayo. Moja, kuongeza ubunifu katika kutafuta rasilimali ili shughuli zao ziweze kuwa endelevu, lakini kupunguza utegemezi kutoka misaada ya nje. Baadhi ya asasi zinakuwa na miradi mizuri sana, zina programu nzuri sana, lakini huwa zinakwama pale ambapo mfadhili anabadilisha malengo yake, anabadilisha labda anapunguza ufadhili. Kwa lazima tuongeze ubunifu ili shughuli hizo ziweze kuendelea kwa sababu zinatija katika maendeleo ya nchi. Lakini la pili ni kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba katika shughuli zao zote zinashirikiana na wizara na idara husika ili shughuli wanazozifanya basi zisichangie katika kutekeleza sera na mikakati ya serikali katika maeneo mbalimbali. Na bahati nzuri hili asasi zenyewe zimezungumza vizuri, na bahati nzuri pia nyingine ni kwamba tumeshatengeneza mwongozo ambao wanazielekeza asasi za kiraia zinapotekeleza majukumu yao basi wafanye kazi kwa pamoja na wizara husika ili basi sera hizo ziweze kuenda vizuri kulingana na matarajio ya nchi. Kwa ufupi ni kwamba tukitembea pamoja tutafika vizuri zaidi.
Mpenzi watazamaji, hiki kipindi chetu cha mwisho, mgeni wetu rasmi ni Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Gwajima. Mheshimiwa Waziri, hebu tueleze kidogo, una nini kubwa ambalo umeliobserve hapa ndani ambalo utawaachia Watanzania jioni ya leo? Na nimeona watu wamekufurahia sana.
Asante sana. Leo jioni kwa kweli nimeona kitu cha tofauti. Nimekutana na mashirika yasiyo ya kiserikali chini ya umoja wao wa Azaki.
Ujue hapa tuna NaCONGO ambayo ni council, ni baraza la kisheria linaloyasimamia haya mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini ndani yake wao wadau mbalimbali waliungana wakatengeneza network yao, umoja wao wa kuweza kupeana uzoefu, wa kuweza kushirikiana na kusaidiana. Hii ndio Azaki. Sasa wamekutana hapa, walikuwa na wiki yao ambao wanaifanya nafikiri kila mwaka, na mwaka huu wameifanya. Wamekutana kutoka mikoa mbalimbali, wakawa wameweka utaratibu wa kuleta taarifa za namna gani wanatekeleza majukumu kila taasisi ambayo imeundwa chini ya utaratibu huu. Wakapimana, wakapata wale ambao wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine, ili waje kuwaeleza wenzao wengine wamefanyaje. Katika wiki hii ndio hapa walikuwa wanasherekea. Mimi nimekuja kuwapa tuzo, lakini nimejifunza kwamba kumbe serikali hii ina jeshi kubwa sana la akiba la kusukuma maendeleo ya nchi hii. Katika ajenda nyingi za serikali tunazozifanya, tukumbuke kwamba hatuko peke yetu. Tuna hao wenzetu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambao wamesajiliwa kihalali kwa mujibu wa sheria na kanuni zote za nchi hii. Mara nyingi huwa tunawaacha na mara nyingi huwa wanatushangaa kwa nini sisi tunakwenda taratibu. Pengine inabidi sisi watu wa serikali tubadilishe mtazamo katika kila jambo tunalolifanya. Tukumbuke kwenye meza ya majadiliano, meza ya mipango, tuna wenzetu hawa wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Wao wameshaingia humu nchini siku nyingi na wamepenya, wako ndani kabisa kule kwa wananchi. Na katika masuala ya jinsia, watoto, wazee wapo, katika masuala ya maendeleo ya jamii wapo, katika masuala ya afya wapo, wapo popote kwenye sekta ya afya, lakini wapo kwenye wizara zingine zote nchini. Kwa hiyo leo nimeona ile spirit walionayo na maono walionayo, wamenipa mtihani kwamba tunapotembea kama serikali tukumbuke tuko pamoja nao. Nimewapongeza sana na nimewashukuru sana. Watanzania wawe tayari kuona kasi kubwa ya sekta ya afya, kwa sababu tunakwenda na wenzetu. Ni kama vile sekta sasa imeongezewa mafuta ya kwenda mbele. Na mwakani mimi niko tayari, nitakuja, Mungu atupe uzima, na ikimpendeza Mheshimiwa Rais nikawa hapa, tutamletea matokeo makubwa hatari.
Asante sana, naomba nimruhusu waziri. Sasa una lipi la kumalizia kabla tujaagana kabisa kwenye wiki ya Azaki kwa siku ya leo, kwako Jane Charles?
Asante sana Pasco. Mimi naamini kwamba wiki hii ya Azaki imekuwa na manufaa na mafanikio makubwa sana kwa taasisi ambazo zimeweza kushiriki, lakini pia kwa wakazi wa jiji la Dodoma na wakazi wa maeneo jirani ya jiji la Dodoma ambao wameweza kushiriki katika wiki ya Azaki kwa mwaka huu hapa. Na kwa wale ambao hawajapata nafasi, basi naamini kwamba panapo majaliwa mwakani wataweza kuja na kuweza kushiriki. Maonyesho haya ama wiki hii ya Azaki huwa ni kitu kizuri sana. Ni vizuri wakashiriki. Wengi walikuwa wamekuwa wakipiga simu kwamba tumekosa nafasi, wanapoona vipindi wanasema kwamba tumekosa nafasi. Lakini pia ni mwaka mwingine basi wa kujipanga ili mwakani waweze kushiriki katika wiki hii ya Azaki. Ina mambo mengi mazuri sana ya kujifunza, vitu vingi sana vya kujifunza. Lakini pia unapata mawazo mengine na kwa watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika wiki ya Azaki. Hivyo basi una vitu vingi sana vya kujifunza. Mimi ndicho ambacho naweza nikasema hivyo, Pasco.
Asante. Mimi kwa upande wangu, asante sana Jane Charles. Mimi kwa upande wangu, wapenzi watazamaji, sina la kuongeza, ni kutoa tu shukrani za dhati za kwanza kwenda kwa uongozi na kamati ya maandalizi ya wiki ya Azaki kwa kuitumia kampuni yangu ya PPR kwa mwaka wa tatu mfululizo kuendesha vipindi hivi vya wiki ya Azaki. Ukiona vipindi vinatokea vinarekodiwa leo leo na kutokea leo leo, ujue sio kazi ndogo. Kuna watu wanashinda usiku kucha bila kulala, akiweko chief cameraman wetu na editor Emmanuel Mwingira. Natoa shukrani za dhati kwa timu yangu ya PPR, akiweko Jane Charles mwenyewe ambaye tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu bila kuchoka na bila kulala ili vipindi hivi viweze kuwajia. Shukrani ziende kwa wale wadhamini wa vipindi hivi wakiongozwa na Foundation for Civil Society wenyewe pamoja na wadau wake. Na shukrani za kabla ya shukrani za mwisho kabisa ni kwa zile televisheni ambazo zimekuwa zikionyesha vipindi hivi kwa muda wa wiki nzima tangu ile siku ya Jumamosi mpaka leo siku ya Ijumaa ambayo ndio kipindi cha mwisho kabisa cha kumalizia wiki ya Azaki. Na shukrani za dhati kabisa za pekee ni kwako wewe mpenzi mtazamaji. Vipindi hivi vinakuja kwa sababu yako. Ungekuwa sio wewe unaangalia, tungekuwa hatuna cha kuonyesha.
Wiki ya Zaki na maendeleo
Pascal Mayalla na mwenzangu Jane Charles tunawaga kwa herini.
natoa mchango kukuza uchumi wa nchi. Azaki, Azaki. Hii ni wiki ya Zaki na maendeleo. Azaki, Azaki. Inatoa mchango kukuza uchumi wa nchi.